Na mtazamaji, shughuli za usafiri zilitatizika kwa muda mjini Busia baada ya wahudumu wa bodaboda kuandamana wakilalamikia kuadimika kwa mafuta ya petroli, huku yale kidogo yanayopatikana yakiuzwa kwa bei ghali.
Kadhalika wanadai kwamba wafanyabiashara wa bidhaa hiyo mjini Busia wanawauzia wafanyabiashara wenzao wa Uganda ilhali upande wa Kenya hayatoshi.
Wahudumu wa bodaboda wamesitisha shughuli za uchukuzi mjini Busia kulalamikia uhaba wa mafuta ya petroli. Licha ya mafuta hayo kuadimika katika kaunti ya Busia na bei kuongezeka maradufu, wafanyabiashara wa bidhaa hiyo yaaminika wanauzia wenzao wa Uganda.
Shida ni bei ya mafuta na uhaba pia, kwa sababu mafuta pia yenyewe haipatikani, na ikipatikana kidogo ukienda kukunywa unakaziwa, unapewa bei yenye sio ya mafuta. Sasa sisi kama vijana tutafanya namna gani? Loopholes ziko zenye zinapitisha hiyo mafuta, iwe usiku iwe hata saa hii ukisimama pale utaona mtu amebeba vijerikani, unafikiria ni amebeba maji, kumbe ni mafuta. Na huyo wewe ukienda kuwekewa mafuta utawekewa mafuta ya 100, hautawekewa zaidi ya hapo. Sasa sisi hiyo kitu imetukera sana.
Kila mtu anauza mafuta katika bei ambayo anaona inamfaa. Ukienda pale kunywa mafuta unaambiwa mafuta haipo. Wale kutoka ndugu zetu kutoka kule Uganda wakiingia hapa wanapewa mafuta.
Wameapa kushika doria katika maeneo ya mpakani na kuzuia mafuta ambayo yanaingizwa nchini Uganda kupitia njia za mkato.
Mahali penye mafuta iko, hizo stations zinaficha mafuta, lakini Muganda akikuja wanachukua hiyo mafuta na kuuzia Muganda kwa majerican, kwa madramu. Serikali yetu ya Kenya, uchumi ni mbaya tumejua, lakini mweke bei yenye kila mtu anajua. Kama ni 180 iko 180.
Mafuta ambayo tuko nayo hapa, wacha kwanza wenyeji pia wapate mafuta, kwa sababu tuko na watu kutoka kule chini Busibwabu. Akiwa na mgonjwa kutoka kule chini, huyo mtu atafikishaje mgonjwa kule hospitali?
Aidha, wametoa changamoto kwa serikali kudhibiti bei ya bidhaa za mafuta mjini Busia, kwani wafanyabiashara wanauza bidhaa hizo kwa bei tofauti wala sio ya ustani inavyostahili. Wafanyabiashara hao uchukuzi wa pikipiki wakiapa kupandisha nauli hadi wakati serikali itasuluhisha swala la uhaba na nyongeza ya bei ya mafuta ya petroli.
Kuanzia leo natangaza bei mpya ya pikipiki. Ukipanda pikipiki hapa town, inaitwa town service.
Yes.
Tafadhali lipa shilingi 100. Ukienda Dongozi 150. Bondika 150. Mwenye anataka kupanda waje atembee kwa miguu. Tumeelewana baba?
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.